Karibu katika masomo ya lugha ya Kiswahili. Leo tutajifundisha jinsi ya kusikiliza sauti ya Kiswahili na kujibu maswali. Welcome to today's lesson. We are going to listen and practice our listening skills and answer some questions. So make sure you write your answers on the comment section so I'll pass by and mark it for you. Don't forget to like, subscribe and follow for more.
Kiswahili ni lugha ya pili kwa wengi wa wazungumzaji barani Afrika. Kiswahili ni lugha rasmi katika nchi za Afrika ya Kati na Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, Tanzania na Mashariki mwa Kongo. Kiswahili ni neno lililotokana na Kiarabu, maana yake pwani. Kiswahili kinazungumziwa na watu takriban milioni 200. Kiswahili sanifu cha kisasa kinatumia lahaja ya Unguja na ikiwa ni theluthi moja ya maneno yote. Watu wa Kibantu walioana na kuiga Kiislamu ili kuendeleza biashara na kulindwa na sheria za Kiislamu Uarabuni na India. Watu wa Uganda waliona Kiswahili ni lugha ya Waislamu, tena lugha ya biashara ya watumwa. Hivyo hadi leo ni wagumu kukubali Kiswahili. Wajerumani walitumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya utawala. Kwa hiyo walitumia kazi ya utafiti uliofanywa na wamishonari. Kiswahili ni lugha nyepesi na rahisi kujifunza.